Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنساك فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك يا من يحار الفهم في قدرتك، وتطلب النفس هما طاعتك تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. إلهي يا مجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بغفرانه، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. إلهي أنا واقف ببابك لألوذ بجنابك، فلا تطردني من رحابك. أقبلت توبتي فأهنئ نفسي، أم رددتها علي فأعزي نفسي. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أيها المشاهدون الأكارم، أسأل الله كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في جنات فردوس ورياضها. آمين آمين آمين. Leo biidhnillahi taala tumsome sahaba wa Mtume Muhammad. Nayo ndio masala ambayo mimi nimetamallak nayo zaidi na nimetaallak zaidi katika masala kama haya. Nipo katika sirat kuendelea na hunikuti sana nazungumzia masala ya furu'i, furudhi, masala ya sheria, masala nini. Nimejua hapa wapo wenye kuzungumzia masala hayo, na ndio maana mimi sigusi chochote kuhusiana na masala ya sheria. Kama yatakuja kuzungumzwa masala ya sheria kuhusu Ramadhan, basi najua yuko mtu wa sheria hapa anazungumzia hayo na anatoa wakati wa kuuliza masala. Kwa nimemwachia mwenyewe atabahar na masala hayo. Mimi nitazungumzia hayo mahala kwengine ambapo nitajua kuna uchache wa kuzungumzwa masala yanayohusu labda Ramadhan na sheria zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitazungumza zaidi kile ambacho nimepanga Ramadhani yote katika masjid hii, Masjid Nur hapa Kilimauni, nizungumzie masala haya. Kwa hiyo leo tunaye sahaba mwingine wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada an haddathakum au baada ma haddathakum ala sahabiyu aljalil Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Leo sahaba wetu atakuwa kana wadi'ul wajh, alikuwa ni mzuri wa sura sahaba huyu. Bahiya tal'a, uso wake ni ng'aavu. Nahila aljism, mwembamba kiwiliwili chake. Tawilul qama, mrefu kidogo kwenda juu. Khafifa alaridin, anapenda sana kutabasamu.
Tartahu alainu limar'ah, jicho huwa linatulia kwa kumwona. Watanisu nafsu liluqiyah, nafsi hufurahika kwa kumpata yeye na kukutana na yeye. Watatmainu ilaihi lfuadu, na nyoyo huwa zinatulizana kwa sababu ya yeye. Wa kana ila dhalika raqiqu lhashiya, licha ya haya niliyoyataja, huyu bwana alikuwa ni mpole sana, alafu laini mno, mpole, raqiqu lhashiya, jamma tawadhu, ni mnyenyekevu wa hali ya juu. Walakina idha hazaba al-amru wajadda al-jiddu yaghdu kaannahu laythu adiya hatta yushbihu an-nasu kannasli as-sayfi raunaqa. Lakini licha ya upole wake, licha ya uzuri wa sura yake, licha ya uso ng'avu, kiwiliwili chake miraba minne kilichojengeka, ana sifa kede kede, laini, mpole, vingi vinginevyo alivyotajwa. Lakini katika masala ya haki utamuona anapambana vikali kana kwamba simba kafumbua mdomo wake. Zote ni asnaf ambazo wamemsifu ulama, na namna anavyopambana katika vita, yushbihu nnasu kannasli saifi raunaqa, wanamfananiza watu kama vile upanga uliokuwa umeng'aa alafu wenye makali. Kana la yahdharu lmauta fi lghazwa, alikuwa hana wakati wa kuogopa kifo katika vita. Mtu huyu tunaitaka kumtaja siku ya leo. Man hadha rajul, sasa ni nani mtu huyu na kwa nini leo tumsifu na tumtaje? Ana mafunzo bila shaka anataka kutufunza, na hakuna sahaba yoyote tunamleta isipokuwa ana mafunzo yake anatufunza sisi. Tukimsoma sahaba wa mwanzo yule tuliomsoma Said ibn Amir al-Jumahi, yule alitufunza dunia akatufunza na akhira. Na nilikwambieni ya kwamba huyu bwana ishtara dunya wa baa al-akhira, au naam, ishtara al-akhira wa baa dunya, ameiuza baa al-akhira au baa dunya washtara al-akhira, kaiuza dunia kanunua akhira. Yule wa mwanzo tulifunzwa naye kitu hicho. Wa pili ni tukafunzana Tufail ibn Amr ad-Dausi. Huyu bwana ametufunza kuwa na hima katika dini na ijtihada, hata kama we una cheo katika nafasi na nyadhifa aina zozote ulizokabidhiwa, lakini bado kuwa na hima katika dini, katika kupambana. Lakini huyu wa leo tunaambiwa dhaka huwa aminu ummati Muhammad, huyo ni muaminifu wa umma wa huu Muhammad. Wasmuhu, na jina lake Abu Ubaida Amir ibn Abdillah ibn al-Jarrah al-Fihri al-Qurashi hasibu an-nasib. Anaitwa Amir ibn Abdillah ibn al-Jarrah. Walaqad lakkanuhu an-nasu bi Abi Ubaida, watu walimlakin kwa jina wakamwita Abu Ubaida. Abu Ubaida ni jina la babu yake, ndio kapachikwa nalo yeye mjukuu Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Kwa hiyo huyu bwana Jarrah watu walikuwa wakimwita Aba Ubaida. Hivyo jina hili lilikuja kuwa mnasaba na mjukuu wake ambaye ndio huyu Amir ibn Abdullah. Leo ndo tunataka tutabahar naye biidhnillahi taala. Masahaba walikuwa wanapenda kumzungumza Abu Ubaida. Hata Mtume alimbashiria pepo Abu Ubaida. Katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo, Mtume alisema Umar, Abu Bakr fil janna, Uthman, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Zubair ibn Awam fil janna, Saad fil janna, Said fil janna, Saad ibn Abi Waqas, Said fil janna. Katajwa mwingine Abdurrahman ibn Auf fil janna. Anatajwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah fil janna. Hawa wote tunawataja ni asharun mubashirun bil janna, katika wale watu 10 Mtume aliwabashiria pepo. Na huyu bwana Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah al-Fihri al-Qurashi hasibu an-nasib, yupo katika orodha. Masahaba katika sifa walizokuwa wanamsifu wanasema, na sahaba aliyemsifu sana alikuwa ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Anasema thalathatu min Quraish asbahu nnas wujuhan, kuna mabwana watatu wa Kikuraish ni wazuri sana wa sura, wa ahsanuha akhlaqa, na tabia zao ni nzuri mno, wa athbatuha haya, na wingi sana wa haya. In haddathuka lam yakdhibuka wa in haddathtahum lam yukadhibuka. Uende uwasimlie chochote hawa, uwasimlie kitu chochote, basi hawakwambii wewe muongo, hata kama ni cha uongo, lakini ukiwasimlia kitu hawakwambii wewe muongo. Na wakikusimlia wewe kitu, wakikupa habari ya kitu, hawakwambii uongo. Ona sifa zao, ni sifa ambazo nzuri sana. Wameanza kusifiwa kwanza, ahsanun asbahu nnas wujuhan, wazuri wa sura, ahsanuha akhlaqa, wazuri wa tabia, athbatuha haya, na wingi sana wa tabia, na wingi sana wa haya. Na haya ni katika iman. Mtume anasema alhayau min aliman, haya ni katika sehemu ya iman, kwa sababu imani imejitengeneza katika vigawanyo vya 70 au 60 katika riwaya. Adnaha imatatu al-adha ani tariq, afdaluha qawluhu ta'ala la ilaha illa Allah wal hayau min al-iman. Kwa hiyo haya ni katika pati ya iman. Sasa kuna baadhi ya watu katika jamii zetu, in haddathuka yukadhibuk, wakikueleza kitu chochote wanakuambia uongo. Wa in haddathtahum, na ukiwa utawaambia kitu chochote, yukadhibuk, wanakuambia we muongo. Ndio baadhi ya watu wako hivyo, yani wanadanganya mpaka wanajidanganya wao wenyewe, wanadanganya mpaka wanajidanganya wao wenyewe kwa tabia zao hizi ambazo sio njema. Na Mtume anasema, Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kuweni na watu wa kweli wanaosema kauli zao zinakuwa qaulan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Siku moja kuna bwana mmoja hapitwi na harusi za Ijumaa, yani yeye harusi zote anahudhuria huyo. Ukienda harusi unaitambua huitambui, wewe utamkuta huyo bwana, utasema kama yeye watu wa mtaani kote jamaa zake. Siku nyingine aliambukia au aliangukia katika Ijumaa, hakugundua harusi yoyote baada ya kuzunguka mtaani. Manake katika harusi anachokitafuta ni chakula. Akawapata vijana wamekaa kitako, akawauliza, nikuulizeni nye vijana, leo mmesikia wapi mtaani kuna chakula hapa? Wapi leo pana harusi? Mimi nataka nikale. Wale watoto hawakusikia au wale vijana hawakusikia chochote kuhusiana na harusi, wakamwambia wewe nenda mtaa wa pili tu hapo, ndo hapo hapo utakuta watu kuna shughuli, harusi iko hapo. Basi yule bwana akatoka, wale watoto wakawa wanacheka, sema wajinga ndo waliwao, mwache ende kule. Kwa hiyo akaenda yule bwana, hakuna harusi, wamemdanganya tu. Kwa hiyo yule bwana kufika kule ikawa hakurudi tena, ameenda ndo kakaa huko huko, hakurudi tena. Sasa wale watoto wakaanza kulia, isije kuna harusi kweli huko, hebu twende na sisi. Wakifika wanamkuta yule bwana kakaa kitako hivi, ala, mmenidanganya na nyinyi mmenidanganya na nyinyi mmejidanganya. Sasa kuna watu wanadanganya mpaka wanajidanganya na wao wenyewe. Ana akili naye kaona kwamba watakuja tu na wao, si wamenidanganya mimi, na wao watakuja. Sasa kuna baadhi ya watu in haddathuka lam yukadhibuka wa in haddathtahum lam yukadhibuka, yani wakikuhadithia kitu hawasemi uongo, na ikiwa utawahadithia wewe kitu hata kama ni cha uongo hawakwambii wewe sa muongo. Ni tabia kumbe ile kumwambia mtu we muongo, we si muongo, ile ni tabia. Kuna baadhi ya watu hata uwasimulie kitu cha uongo vipi, basi wao hawakurejeshei kwa kauli wakakusema wewe ni muongo, watakuacha tu useme, watakuitikia sawa, basi imetosha kauli yao hiyo. Sasa Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah alikuwa yeye hayupo katika orodha ya wasema uongo, bali katika watu wa kweli.
Katika makauli yao na maneno yao, mpaka Abdullah ibn Umar ameamua kumsifu, basi ilikuwa si mtu wa kawaida. Yuko mtu mwingine amekuja akauliza kwa Mtume, ya Rasulullah, ayu nnas. Kuna mtu mmoja aliamiliana na Mtume sana mpaka yule bwana akasema, wallahi mimi Mtume ananipenda sana, yani ikiwa atafunguliwa moyo wake Muhammad, moyo wake ufunguliwe, nani anapendeza zaidi sana kwake, basi mimi nitapendeza zaidi kwake, kwa namna alivyoamiliana vyema na Mtume. Basi siku nyingine kamuuliza swali, ya Rasulullah, man ahabbu nnas ilaika, nani anapendeza zaidi kwako? Mtume akasema Aisha, nampenda sana Aisha. Yule bwana akasema laisat minan nisai nasaluk, as'aluk, si wanawake na kuuliza kuhusiana na watu wanaume, minar rijali as'aluk. Akasema abiha, basi babake nampenda sana. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Mtume akasema Umar. Thumma man, kisha nani? Uthman. Thumma man, kisha nani? Ali. Thumma man, kisha nani? Aba Ubaida. Yule bwana kila akitaja thumma man anatajwa mtu mwingine, akaona bora nyamaze kimya nisije nikawa wa mwisho katika wale watakaotajwa. Akanyamaza kimya, akaona basi. Katajwa Abu Ubaida katika ahabbu rijal inda Rasulillah, mtu apendezai zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema alitajwa mtu wa nne, alitajwa Abu Bakr, alitajwa Umar, alitajwa Uthman, akatajwa Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah, hakutajwa Ali ibn Abi Talib, kuonyesha kwamba alikuwa na nafasi kubwa Abu Ubaida, na Uislamu umemsajili ya kwamba yeye ndio aminul umma, mwaminifu wa huu umma. Mtume alisema katika hadithi, anasema inna likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Katika kila umma kuna mwaminifu wake, lakini ummati huu wa Muhammad mwaminifu wao ni Abu Ubaida, yeye ndio mwaminifu wa watu wote. Tuzungumze Uislamu wake na nani alimslimisha. Anna Aba Ubaida kana min alawwalina as-sabiqina ila al-islam, alikuwa ni katika orodha ya wa mwanzo mwanzo, alawwaluna as-sabiquna min almuhajirin wal-ansar alladhina ittaba'uhum biihsan. Yani alikuwa katika orodha ya wale walioingia katika Uislamu mwanzo mwanzo, Aba Ubaida. Yani falaqad kana islamuhu biyawmi at-tali ba'da islami Aba Bakr as-Siddiq. Uislamu wake ni siku ya pili tu tokea kuslimu kwa Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq awwalu man amana min ar-rijal Abu Bakr as-Siddiq. Na historia inatuambia Abu Bakr as-Siddiq Uislamu wake wala hakulinganiwa, ametoka mwenyewe kenda kwa Mtume, ameota ndoto. Ndoto yake hiyo baada ya kuiota, mwezi umechanika vipande viwili, kipande kimeanguka katika nyumba yake na kipande chengine kimeanguka katika nyumba za watu wengine pale katika ardhi ya Makka. Vipande vimevurugika vurugika vikaanguka katika sehemu nyingine. Alipoamka kawauliza wafasiri wa ndoto, wakamwambia ya kwamba laqad jaakum nabiyyun hadhihi al-umma, hakika amekujilieni mtume wa umma huu. Abu Bakr as-Siddiq akajua ya kwamba huyu si mwingine ni Muhammad tu. Akatoka mpaka kwa mtume, ikapiga hodi, mtume anatoka, man bilbab Abu Bakr. Abu Bakr akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Kwa hiyo akawa ni awwalu man amana min ar-rijal, wa mwanzo kuamini katika wanaume alikuwa ni Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr. Katika wanawake alikuwa ni Khadija binta Khuwailid. Nabi Khadija ndiye sababu ya kumwambia mtume, wewe sasa hivi ushaletwa kwa risala. Bibi Khadija kipindi kile alichorudi mtume, dathirun dathirun, nifunikeni maguo, nifunikeni maguo. Bibi Khadija kamfunika, fadatharathu, kamfunika maguo. Pale pale zikasoma aya za Qur'an, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Zilipoteremka aya hizi, basi Bibi Khadija akamwambia, kwani unaona nini Muhammad? Anasema namuona mtu tu, bayadun shadidu sawad, nywele zake nyeusi sana, nguo zake nyeupe sana, ndo ninayemuona mbele yangu. Bibi Khadija akamwambia, naondoa mtandio wangu, namuona? Akasema kapotea. Arejesha tena, unamuona? Anasema namuona, yuko mbele yangu. Akamwambia kum, simama. Akamchukua Bibi Khadija mtume, akaenda naye mpaka kwa ammi wa Bibi Khadija anayeitwa Waraqa ibn Nawfal.
Wakifika kwa Waraka ibn Nufal, siku hiyo alikuwa ni kabirun, sheikhun kabirun qad umiya, alikuwa ni kipofu haoni tena. Huyu bwana anaitwa Waraka ibn Nufal. Akifika wanamsimlia lile tukio lote lililotokea. Waraka ibn Nufal akamwambia hal hadha, anasema Waraka ibn Nufal, hadha an-namusa alladhi raa Musa alayhi salatu wassalam, huyo ndo yule malaika aliyekuwa akikutana na Nabii Musa. Anta mukhrijiyya al'an, wewe umeshaletwa kwa utume sasa hivi Muhammad. Mtume anasema awa mukhrijiyya al'an, mimi nimeletwa kwa utume sasa hivi? Sema naam. Karudia tena Mtume, awa mukhrijiyya al'an, mimi nimeletwa kwa utume. Anamwambia Waraka naam. Mtume karudia tena, awa mukhrijiyya al'an, mimi ni mtume sasa hivi. Naam, anta mukhrijiyya al'an, wewe umeletwa kwa risala. Ndio Bibi Khadija akawa awwalu man amanat min an-nisa, wa kwanza katika wanawake alioamini ni Khadija binti Khuwailid, wa kwanza kabisa. Yeye ndio alomtanabahisha Mtume kwamba tayari umeshaletwa kwa risala. Hilo linalokukuta wewe, wewe ni mtu mkarimu, mtu unayewalisha, unawakirimu wageni, mtu unayeunga koo, alafu kweli Mwenyezi Mungu akakutupe, inna Allaha la yudhi'aka abadan, Mwenyezi Mungu hakupotezei wala hakuletei chochote cha madhara kwako, lazima hichi kitakuwa ni kitu cha kheri. Khadija binti Khuwailid. Kwa hiyo Abu Bakri naye akaingia katika orodha ya mwanzo aliyoslim kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo siku ya pili baada ya Uislamu wa Abu Bakri as-Siddiq aliwafuata rafiki zake wote. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah alikuwa ni rafiki yake Abu Bakr as-Siddiq, Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni rafiki yake Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Mad'un alikuwa ni rafiki yake Abu Bakr as-Siddiq. Tunamtaja sana Uthman ibn Mad'un, nikasema ni awwalu man mata baada al-hijra fi sanatu thaniya, katika mwaka wa pili wa hijra amekufa Uthman ibn Mad'un kule Madina, akazikwa pale Baqi'. Tunamtaja mwingine Arkam ibn Abil Arkam. Hawa wote walikuwa ni sahiba zake wakubwa sana Abu Bakr as-Siddiq. Uthman ibn Affan alikuwa ni sahiba zake, aliwachukua, sema kharaja ma'ahum, alitoka nao, thumma intalaqa ma'ahum ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akaenda nao mpaka kwa Mtume. Wakifika kwa Mtume fa'alanu shahada, wakaingia katika Uislamu. Kina Abu Ubaida na wenzake wote wakaingia katika Uislamu. Kwa siku ya pili tu kutokea Abu Bakr as-Siddiq kutangaza Uislamu wake. Kwa hiyo wamekuwa ni katika awwaluna sabiquna min almuhajirin, katika wa mwanzo wa mwanzo walioingia katika Uislamu. Lakini watukufu Waislamu, Abu Ubaida katika Uislamu wake aliishi na tajriba nyingi sana, mihnatun adhimatun tataallaq baina sudurihi au baina sadrihi, alishikamana au aliishi katika maisha yake akiwa katika mihna ya hali ya juu, mitihani mbalimbali Abu Ubaida akikutana nayo, kupigwa, kusukumwa, kufukuzwa nyumbani kwao, yote hii ilikuwa ni mitihani yake Abu Ubaida katika Uislamu wake. Licha ya uzuri wake na mambo aliyokuwa nayo Abu Ubaida, alikuwa ni shair, alikuwa ni mtu mshairi, alikuwa ni mtu fasaha, mtu wa kuandika maneno mbalimbali, lakini ilikuwa haikufua dafu kazi yake hii. Vita vilikuwa kali baina yake, lakini vita vikubwa, twende zetuni Madina tukamsome Abu Ubaida vyema ili tuweze kumjua Abu Ubaida ni nani katika Uislamu. Twendeni Madina katika mwaka wa pili Hijria. Mwaka wa pili Hijria ndio limetokezea tukio kubwa, matukio makubwa yaliyotokezea katika mwaka wa pili Hijria, kufaradhishwa mwezi wa Ramadhan ambao leo ndio tuko ndani yake, na kutokea tukio kubwa ndani ya mwezi 17 Ramadhan. Umefaradhishwa Ramadhani, ndio Ramadhani ya mwanzo hiyo wanafunga. Ndani ya mwezi 17 Ramadhani linatokezea tukio la vita vya Badr ndani ya Ramadhani. Wamefunga Waislamu, wanakwenda zao katika vita vya Badri, ambapo vita hivi hawakukusudia kabisa kwenda kupigana. Mtume aliwaambia tu, inna Quraish, hakika ya Makuraish, kharajat bi amwalikum, wametoka na mali zenu, wanataka kwenda kuziuza Sham. Sasa tokeni na nyinyi kwenda kwa ajili ya kuzichukua. Salimu amwalakum ilayhim, nendeni kazisalimisheni mali zao kwao, nendeni kazichukueni mali zenu. Kwa hiyo likatoka kundi la watu kwenda 313 Waislamu katika Muhajirina ndio walikuwa wengi sana kuliko Ansari. Wamekwenda katika kutafuta nafasi ya kuwadhibiti waliotoka na mali zao, wachukue mali zao warudi zao pasi na kutaka vita. Kwa hiyo hata dhana za kivita hawakuchukua. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ana izza yake. Mtume alikusudia kuwapata wale Abu Sufiani na jeshi lake, ambapo wataliteka jeshi lile kuchukua mali zao.
Allah aliwakutanisha na jeshi jengine ambalo Abu Sufyan ibn al-Harb tayari alishapata unyemela, alishapata taarifa za unyemela wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Badr ibn al-Amr. Badr ibn al-Amr ni katika sehemu ambapo vilipiganwa hapo. Huyu ni mtu ana kisima kinaitwa Badr ibn al-Amr. Kwa hiyo huyu mtu huyu alikuwa akiishi hapa hapa na kisima chake kimepewa jina la Badru. Kwa hiyo pale ndiko vilikopiganwa vita. Hivyo sasa, watukufu wa Islam, bwana huyu ndo alotoa taarifa ya kwamba hapa walipita Makuraishi jana, mpaka leo Muhammad mnapita hapa. Kwa hiyo nyinyi mmechelewa, wao wamepita jana, nyinyi mmepita leo, lakini mkienda safari hii mtawakuta. Sasa taarifa zile zilikwenda mpaka Abu Ubaida alizipata kwamba kuna mtu kafichua siri kwamba sisi tushapita katika miji ile karibu na viunga vya mji wa Madina, na tayari Muhammad kashajiandaa kwa lengo la kuja kutukamata na kutuchukulia hizi vitu au hivi vitu ambavyo tumevichukua kwa ajili ya kwenda kuviuza. Kwa hiyo alichokifanya Abu Sufiani, kuna kijana anaitwa Damdam ibn al-Amr akamwambia, idhhab, toka, warji ila Makka, rudi kwa watu wa Makka, thumma akhbiru alqaum anna Muhammadan arada al-usara, nenda kule waambie watu wa Makka ya kwamba Muhammad anataka kutukamata mateka, nenda. Kwa hiyo Damdam alichukua farasi mbio kurudi zake Makka. Akifika zake Makka, kabla ya kuingia mji wa Makka, akashuka akachukua yule farasi akaanza kumchana, anaanza kumchana chana ili atoke damu, na nguo zake kazichana, ili wale watu wa Makka wakiona ile hali wajue kweli Muhammad vita kashavianzisha huko. Kwa hiyo baada ya kumuona wale watu wa Makka Damdam ibn al-Amr yuko na hali ile, wakatoka jeshi kubwa sana, wakatoka Shaiba, Utba, Abu al-Bukhturi, Rabia, Abu Jahal, Abu Lahab, wote wametoka wameelekea zao katika hivi vita, wanataka wakampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika hao niliowataja na siowataja wakatoka kwa lengo la kuelekea katika vita hii, watu 1000. Lakini baada ya kufikia mahala Mtume kidogo alirudi nyuma. Basi yule Abu Sufyan alipoona Mtume karudi nyuma, akawaambia wale mabwana ya kwamba rudini zenuni Makka, kwa sababu Muhammad tayari naona ameshasalim amri, rudini zenuni Makka. Walichokisema, wallahi la naud, haturudi sisi, indana an-nisa, tuna wanawake hawa watacheza shatranj mbele yetu, watacheza hapa wanawake, na tuna vinywaji tutakunywa, tuna vyakula tutakula, mpaka tuone mmepata salama yenu Abu Sufyan, mpaka tuone mmepata salama yenu. Abu Sufyan akasema basi sawa, lakini kukatokea uchochezi baina yao. Hapo ndo vita vikaanza kuwepo baina ya Mtume pamoja na wao Makuraishi, watu 1313, robo ya 1000. Vita vikaanza. Vita hivi ilikuwa ni ajabu kubwa sana Waislamu, kwa sababu Mtume alikuwa anapigana na mkwe wake. Mkwewe Mtume ni Abu Sufyan, Abu Sufyan ibn al-Harb. Mtume anapigana naye vita. Mtume katika Waislamu, Abu Sufyan katika makafiri. Abu Sufyan na mtoto wake anaitwa Ramla binti Abi Sufyan. Ramla ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa anapigana na babake mzazi al-Yaman katika makafiri. Hudhaifa ni katika Waislamu. Abu Bakr as-Siddiq baba anapigana na mtoto wake anaitwa Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq katika makafiri. Umar ibn al-Khattab anapigana na mtoto wake Asim, yuko katika makafiri. Ona ajabu hii, ndugu kwa ndugu, sasa panga zimeinuliwa, ndugu kwa ndugu. Sasa Abu Ubaida alikuwa kana idha hazaba al-amru yajiddu, asema kana idha hazaba al-amru yujaddi al-jiddu yaghdu kaannahu laysu adiya. Katika vita alikuwa yuko mkali kweli kweli, na yeye alikuwepo katika sufufu almuslimin, tena katika watu wa mbele, kwa sababu Abu Ubaida makani yake, position yake mbele ya Mtume, yeye ndio jundu rasulillah wa farisu rasulillah, yeye ndo alikuwa mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida, hii ndio position yake kwa Mtume, licha ya uaminifu wake na yote aliyopewa na Mtume, lakini miongoni mwa mambo aliyopewa yeye alikuwa ni farisu rasulillah, mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamlinda. Sasa yeye yuko mstari wa mbele kule, Abu Ubaida anapambana vita. Sasa kuna wakati mmoja kana rajulani min almushrikin, vijana wawili katika washirikina.
Kanu yubarizahu, anasema kanu yubarizuhu, wakimbariz Sayyiduna Abu Ubaida, wakimbariz sana Abu Ubaida. Thumma yattajihani ilayhi bikulli ittijahi, walikuwa wakimwendea yeye katika kila mahala anapoelekea Abu Ubaida. Kullama wajahuhu basi yattabi'an, kila anapokwenda wanamfuata. Sasa Abu Ubaida anawakimbia wale, lakini hunaka arrajulu kana yabruzu Aba Ubaida, na kuna mtu mwingine alikuwa akimbariz Abu Ubaida. Kana Abu Ubaida yafirru minhu, akimkimbia huyu mtu. Wa idha intalaka an shamaliya, akienda upande wa kushoto, yatba'u, yule bwana anamfuata. Wa idha rajaa an yaminiya, akirudi upande wa kulia, yatba'u, anamfuata. Hatta idha kana alghaib almakan la yastati'u alkhuruj Aba Ubaida, mpaka ikafika sehemu ambayo Abu Ubaida hawezi tena kukimbia, hawezi tena. Fabaraza ma'ahu, ikawa yule mtu anapigana naye sasa, kambariz kambariz, thumma qatala unuqa, karembea ule upanga wake kakata kichwa cha ule bwana pale. Sema fasaqata ar-rajul au fasaqata al-jismu wa sakata ar-ras, kichwa kimeanguka kule, mwili umeanguka kule. Alafu Abu Ubaida kabariziana na wale waliokuwa juu ya farasi wakakimbia, ikawa wanakimbia huku saihan, wanapiga makelele kweli kweli, wakisema Aba Ubaida anaua jamaa zake. Muhammad anadai yeye ni mtume, lakini anawaamrisha watu kuwaua jamaa zake. Sasa unajua nani kamuua Aba Ubaida? Wallahi, faqatala Aba Ubaida Abu Ubaida kamuua baba yake mzazi kabisa. Ma qatala Aba Ubaida, anasema ma yaqtul Abu Ubaida abahu bal qatala shirka min shakhsi abi. Abu Ubaida hakumuua babake, kaua ushirikina katika nafsi ya babake. Ule ushirikina ili utoke katika nafsi ya babake, basi ni kummaliza moja kwa moja babake. Hudhaifa ibn al-Yamani anamuona Hamza ibn Abi Talib ameinua upanga wake au ameinua ule alkabid, mkuki, sahmu min alkabid, ule mkuki ule au mshale kutoka katika upinde. Hudhaifa anamuona kabisa Hamza anavyourembea ule upinde unakwenda mpaka kwa babake Hudhaifa ibn al-Yaman. Unajua mtu kamkusudia sana, mlenga yule pale. Kwa sasa Hudhaifa anakiona kile kitendo anachokifanya Hamza. Hamza Muislamu, na Hudhaifa ibn al-Yaman ni Muislamu. Ule mshale umetoka umeenda kupiga katika mwili wa babake Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa anamuona babake asau anaanguka hivi anakufa. Lakini waliporudi mtaani hawakuwekeana nyongo wala kuchukiana. Abadan, abadan. Hawakuwekeana nyongo wala kuchukiana. Lakini siku alipouliwa Hamza, Mtume ndipo alipolia. Siku alipouliwa Hamza na yule bwana yule anaitwa Wahshi, yule ndipo Mtume alipokuwa hataki kukutana na Wahshi popote, kwa sababu Wahshi alislimu. Wahshi ni mtu mweusi, Habashi rajul, mtu wa Kihabeshi, Ethiopia. Huyu bwana alitumwa na Bibi Hindu kammalize yule bwana anaitwa Hamza, na kwenda kweli kammaliza Hamza at-Tayyar. Asema Jaafar, naam, sio Hamza, ni Jaafar. Jaafar at-Tayyar alikatwa mikono yake kulia, kakatwa mkono wake kushoto, halafu akapigwa upinde katika kifua chake, alafu ukatolewa moyo wake ukawa unaburuzwa moyo wa Hamza. Lakini Mtume alikuwa anasema fa inni raaitu Hamzata tatiru min qibali samaa maa almalaika, namuona Hamza amepewa mikono Jaafar, namuona Jaafar amepewa mikono au mbawa na malaika, alafu anaruka na malaika, yule anakwenda juu. Sasa yule Wahshi alipokuja kuslimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieka kidogo ubinadamu kinyongo ndani ya nafsi yake, mpaka Wahshi akahisi kwamba Muhammad anaponiona mimi anakosa amani. Kuna muda mmoja alitokeza Wahshi mbele ya Mtume, Mtume kainuka kaondoka. Kwa hiyo akajua Wahshia kwamba Muhammad hapendi kukutana na mimi. Kwa hiyo akimwona Mtume basi Wahshia anajificha mahala mpaka Mtume apite pale mahala. Maana Mtume tabasamu lake wakati mwingine asiinuke kuondoka, tabasamu lake linakuwa linabadilika kwa kumkumbuka yule Jaafar mwanawe au ndugu yake mtoto wa Abu Talib. Kwa hiyo vita hivi vilikuwa sio vya kawaida. Abu Ubaida kamuua baba yake mzazi kabisa. Maneno yaliyokuwa makubwa yamekuja, lakini yakaja yakatuliza moyo wa Abu Ubaida.
Aya tunazozisoma kila siku, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yawadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Aya hii ilikuja kumtuliza Abu Ubaida kutokamana na maneno waliokuwa wameyasema Makuraishi kumhusu yeye kwamba kamua babake mzazi. Lakini hukuti watu waliomwamini Allah na siku ya mwisho wanapeleka mapenzi kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia, hata kama ni baba zao, watoto wao, jamaa zao, kaka zao na hali nyingine. Wamepigiwa mihuri katika nyoyo zao kwamba hawa watu ni wa imani, si watu wa kawaida. Sasa Abu Ubaida hakuwa yeye ni qawiyul iman faqat, ni mtu mzuri sana katika imani tu peke yake. Abu Ubaida alikuwa ni mwaminifu mkubwa wa Mtume sallallahu, mu'tamanun qawiyun inda rasulillah. Ule uaminifu wake kwa Mtume ulikuwa ni mkubwa. Siku nyingine Mtume alimtuma Abu Ubaida aende zake Bahrain. Amemwambia Abu Ubaida, nenda zako Bahrain, yati bijizyatiha, akalete kodi kule katika ardhi ya Bahrain. Basi Abu Ubaida kaenda Bahrain, akaleta kodi kutoka Bahrain. Aliporudi na kodi Bahrain, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, basi wale Makuraish, wale Ansari wakasikia taarifa kwamba Abu Ubaida karudi na kitu kutoka Bahrain. Sema fasami'at ansar biqudumi Aba Ubaida min al-Bahrain, walipata taarifa maansari Waislamu wa Madina kwamba Abu Ubaida karudi kutoka Bahrain. Fawafau salatu al-fajr, walijazana wengi katika swala ya alfajiri, wengi mno walijazana, kama ile khutba ya imamu pale katika nchi ya Riyadh kule Saudi Arabia, mji mkuu wa Riyadh. Siku moja khatib alipanda juu ya membar akasema, katika salatu alfajr tunaona watu hawajai sana msikitini, safu ni mbili tu msikitini kwake. Katika khutba wanahudhuria wanawake, wanahudhuria wanaume. Kwa hiyo akatoa tangazo yule shekh, kutoka leo mwanamme yoyote yule asiyehimizwa na mke wake kuja kuwahi salatul fajri hapa, tunamwongezea mke wa pili. Wallahi, siku ya pili msikiti ulikuwa hautoshi, mpaka nje kule watu kila mwanamke, bwana wewe, saa 9 hiyo haya msikitini, haya saa 9 akaswali. Kama atakwenda kufungua msikiti au vipi? Hakuna mwanamke kataka jambo hilo. Shekhe anasema nafikiri hii itakuwa ni dawa tosha kwa wanawake. Allahu akbar. Sasa katika salatul fajr siku hiyo Waislamu wamejazana wengi sana, mpaka Mtume anakuja kashangaa, mbona leo hivi swala ya alfajiri watu wamejazana hivi msikitini? Na Mtume alisema bashiri almashain fi dhulmi ila almasjid binuri tamma yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu wabashirie wenye kwenda nyakati za kiza kuelekea msikitini, kwa sababu athqalu salatu almunafiq salatu alfajr wa salatu alisha. Wanafiki swala zao nzito sana alfajiri pamoja na salatu alisha. Wanafiki hizi swala wanazikwepa sana, wataswali nyingine waonekane, lakini salatu alfajr hakuna nimuona na Aisha hakuna nimuona, basi wao wanazikwepa sala hizi. Sasa Mtume anasema wape bishara ya nuru iliyotimia kesho kiyama, watu watakaokuwa wanazidumisha sala hizi mbili, salatul fajr na salatul isha na sala nyingine. Basi Mtume kasali, alipomaliza akawageukia, faltafta rasulillah ilayhi, Mtume kawageukia akawaambia, adhunnukum sami'tum anna aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain, nadhani kuja kwenu hivi msikitini mmesikia taarifa kwamba Abu Ubaida amerudi kutoka Bahrain. Wale wakasema ajali ya Rasulullah, ndiyo Mtume, tumesikia Abu Ubaida karudi kutoka Bahrain. Kwa sababu wanajua kwamba Abu Ubaida mara karudi kutoka Bahrain, kila Muislamu atakuwa na mali atapata, kila mtu atakuwa na chake fungu lake atapewa, kwa sababu Bahrain ni mji mkubwa, capital city. Na Mtume aliambiwa katika miji mitatu aihamie, alichaguliwa Bahrain, Kinnasrin pamoja na Yathrib. Aliota ndoto Rasulullah katika ule mwaka wa 13 Hijria, kabla alhijra, yuko Makka. Aliota ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mimi nimeota ndoto yangu ya kuhama Makka kuelekea Madina, Mwenyezi Mungu kanichagulia miji mitatu, mmoja katika hii ndo nichague, imma Bahrain au Kinnasrin au Yathrib. Kwa hiyo mimi, anasema Mtume, fakhtartu Yathrib Ala fawqa ithnain. Mimi nikachagua Yathrib, nikaachana na ile miwili, Bahrain na Qinasrin. Mtume akawaambia abshiru wa amilu ma yasurkum, basi hongereni na hongera hii ijaze furaha zenu. Wallahi mal faqru akhsha alaikum, mimi siogopi nyinyi kuwa mafukara, walakinni akhsha alaikum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanaffasuha kama tanaffasuha faahlakakum Allah kama ahlakahum. Naogopa hii dunia isije ikakunjuliwa kwenu, mkatanuliwa dunia hii, mkaangamizwa nyinyi kama walivyoangamizwa waliopita kabla yenu. Hili ndio ninaloliogopa. Ona Mtume alivyokuwa anamwamini Abu Ubaida kutoka Bahrain, anampa kazi nzito. Na ona kwamba Mtume mara nyingi alikuwa akimtumia Abu Ubaida katika kila shughuli. Kuna vita moja Mtume alimwambia Abu Ubaida aende akateke nyara msafara wa Makuraishi uliobeba mali za Waislamu kutoka Makka wanakwenda kuziuza Madina. Kwa hiyo msafara huu amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aba Ubaida, aliwaongozea Mtume sallallahu alaihi wasallam msafara ule au jeshi lake. Mtume kamchagua Abu Ubaida awe ndio kiongozi wa jeshi lile. Halafu Mtume akhadhahu jarabatan au jarabatan min at-tamri, alimpa kasha la tende Abu Ubaida. Alimwambia kila siku utakuwa unawapa ndugu zako tende moja moja, mtakula mpaka mfike safari yenu ya kwenda kuteka msafara huo. Kwa hiyo kila yaumin kana Abu Ubaida yu'ti min ashabihi tamran yamussuha kama tamussu as-sabiyu dar'a ummi. Mtu ile koko ya tende anayopewa kila siku kokwa moja, anaimung'unya kokwa ile mpaka usiku. Thumma yashrabu biha alma, kisha anakunywa na pamoja na tende ile maji. Wa kana yakfi ila al-layl, ile inatosha mpaka usiku wake. Mtu anaitafuna au anaimung'unyua ile koko ya tende kutoka asubuhi mpaka jioni. Ikifika tena asubuhi anawapa, haya chukueni kokwa moja moja hizo za tende. Mtume akimwamini. Maana kuna watu wengine wangelipewa hizi kasha za tende hizi wangezila zote, wakawapa wenzao hamna kitu. Na masahaba ilikuwa wakipata tende basi wanamtafuta Mtume kwanza wale pamoja naye. Siku moja Saidna Ali alipata tende akampelekea Mtume, akamwambia Rasulullah, nimepata kasha la tende hili, nataka kula mimi pamoja na wewe. Mtume akamwambia haya, tuanze kula. Ikawa Mtume anakula kokwa zake anaweka mbele ya uso wake, na Saidna Ali akila tende kokwa anaweka mbele ya uso wa Mtume. Kwa hiyo zikapambaukiwa zile kokwa za tende zote zimekusanyika mbele ya Mtume. Maanake Mtume akila kokwa anaweka mbele yake, na Saidna Ali akila kokwa anaweka mbele ya uso wa Mtume. Sasa baada ya kumalizika zile tende zote, Saidna Ali akamwambia Mtume, wallahi sikupata kuona mtu mroho kama wewe Muhammad, umekula tende zote, maana kokwa zote zimekusanyika mbele yako. Mtume akamwambia, na mimi sikupata kuona mtu mroho kama wewe, umekula tende na kokwa zake. Maana mbele yako hakuna, mbele yako hakuna hata kokwa moja imekusanyika, wewe ndo mroho zaidi. Mtume alikuwa hatokeki katika masala ya kama haya, huwezi kumtoka, huwezi kumtoka. Siku nyingine anamkuta kijana anakula tende. Mtume alikuwa anakula tende. Kuna bwana mmoja alikuwa anaumwa na jicho, yalipita maradhi ya taun pale Madina, maradhi ya macho yale. Sasa ikawa kuna bwana jicho lake moja limepoa, lakini jingine halijapoa. Hasa Mtume aliwakataza watu kula tende. Sasa huyu kashapoa jicho moja, lakini moja bado. Mtume akapita na tende yake akawa anakula. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, na mimi nataka tende. Mtume akamwambia, wewe unaumwa na jicho usile tende. Akasema, usijali Mtume, huu upande nisaumia, nitakulia huku unaumia, wala sitotafunia mie. Mtume akamwambia, basi chukua kasha zima ile nenda nalo nyumbani kwako. Kafurahi bwana yule akaondoka nalo. Kwa hiyo Mtume ilikuwa hii ndo hali yake, akipenda katika kuwafanya watu wawe active katika mambo fulani fulani. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndo wakati wote yeye yuko amekunja uso, abadan. Aliwataka watu wawe waaminifu, waishi kwa amani na furaha. Sasa Abu Ubaida anakula tende yeye moja na wenzake anawapa moja, yamusuha kulla yaumin, kila siku mtu anainyonya, anaifyonza kwa ile, kama yamusu sabiyu dhar'u ummi, kama vile mtoto mdogo anavyolifyonza lile titi la mamake. Abu Ubaida, huu ndo ulikuwa uaminifu wake mkubwa. Na kama tunataka kuona Abu Ubaida ni qawiyul iman, ni mzito katika masala ya iman, tuangalie hapa. Mtume siku moja alijiliwa na manasara wa Kristo.
Anatusimulia hadithi hii Jaafar ibn Muhammad au Muhammad ibn Jaafar, anasema qadima wafdu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qadima wafdu min an-nasara ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, walikuja manasara wa Kristo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika akamwambia, ya Abal Qasim ib'ath lana, ewe Abal Qasim tutumilizie sisi ihda min ashabik liyahkuma bainana fi ashyai amwalina ikhtalafna fa innakum ma'shara almuslimina mardiyun. Anamwambia Mtume, ewe Muhammad, ya Abal Qasim ib'ath lana, tutumilizie sisi ihda min ashabik tardahu lana, huyo kijana utamridhia sasa, utamridhia hasa kwetu sisi, liyahkuma bainana fi amwalina ikhtalafna, tunataka atuhukumu sisi katika mali zetu tunazokhtilafiana, hajui nani arithi, hatujui nani ya kamati katika mali zile, tutumizie. Fa innakum rijalun au min alma'shara min almuslimina mardiyun, wako miongoni mwa watu katika Uislamu wameridhiwa sana hao. Mtume akawaambia wale mabwana, ituni bil ashiya ab'ath lakum qawiya al-amin, njooni jioni basi, mkija jioni mimi nitakupeni mtu ambaye ana nguvu alafu mwaminifu. Mtume kazungumza maneno yale mbele ya masahaba wote, kazungumza maneno yale. Basi Saidna Umar anasema siku ile nilipomsikia Mtume anasema maneno yale, faruhtu ila salati adhuhri mubakiran, nilikwenda kuswali swala ya dhuhuri mapema. Ma ahbabtu al-imara hubbi iyaha yawmaidhin rajaa an akuna sahiba hadha an-na'at. Anasema sikuwahi mimi kupenda madaraka, sipendi kabisa mambo ya uongozi, lakini tokea Mtume aliposema ab'ath lakum qawiya al-amin, nitakuleteni mtu ambaye ana nguvu mwaminifu, anasema rajaa an akuna sahiba hadha an-na'at, nilitamani niwe mimi ni mtu wa sifa hizo, ndio maana nikaenda kusali salatul fajr, salatu dhuhuri mapema, niko mstari wa mbele kabisa pale. Mtume Abu Bakr, Umar anasema fadakhala Rasulullah fasalla bina, Mtume kaingia tukasali naye. Falamma qada sala, alipomaliza sasa kusali Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaala, ikawa Mtume jaala yaduru rasi, ikawa anakizungusha kichwa chake Mtume, yuqallibu rasihi an yamin wa shimal, ikawa Mtume anageuza uso wake kulia kushoto, anatizama waliokuwepo pale. Wakati yeye Umar ibn al-Khattab anasema mimi nilikuwa najua, anasema fakuntu, anasema faj'altu atatawalu ra'si liyarani, kanarefusha kichwa changu mimi hapa Muhammad, mimi kama amtaye, lakini anasema wama, anasema walam yazal yuqallibu basarahu ila huna huna hatta alqa Aba Ubaida, ikawa bado anatizama, yani mimi najirefusha lakini ananishusha chini, bado anatafuta wengine. Akamwona Aba Ubaida akamwambia qum, njoo Aba Ubaida, taal, njoo, ib'ath ma'ahum, nenda pamoja na wale mabwana, faqdi bainahum fi amri fi ashya' nikhtalafu ba'dhum ba'd, nenda kahukumu amri ambazo wanakhtilafiana wenyewe kwa wenyewe, nenda Aba Ubaida. Saidna Umar anasema fadhahaba biha Aba Ubaida, mimi nikaikosa akaipata Abu Ubaida, akaenda Abu Ubaida. Aminun, Mtume amemwamini Abu Ubaida, qawiyun, mwenye nguvu, na nguvu zake twende tukazikute katika vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud ndo Waislamu walipigwa wengi sana, wameshinda lakini walipigwa Waislamu wengi sana na wakafa wengi, na yote ni baada ya kukataa agizo la Mtume. Hata kama mtaona tumepata mafanikio, musishuke juu ya ulima wa Uhud. Sasa Ali na jeshi ambalo walipanda juu ya ulima wa Uhud wakiwashambulia makafiri upande wa pili kule, walipoona sasa wameshinda, basi kuna nusu jeshi likateremka. Kumbe Khalid ibn al-Walid aliwaona, ala, kumbe hii mishare inayotuua wengi, kuna watu wako juu ya ulima. Khalid ibn al-Walid alichukua baadhi ya wenzake na kuwazungukia juu ya ulima ule, wanateremka tu, waliwashambulia Waislamu, wakaporomoka maiti wote, wakabakia wale waliokuwa wamekaa na Saidna Ali kule juu. Sasa baada ya kuona ili jeshi linapigwa hapa, kama makafiri wakapata nguvu kule, ikabidi sasa ikawa wanapiga kwa nguvu wale Waislamu. Waislamu washapata fadhaa kwa sababu wameona wenzao wengi wanaporomoka wakiwa maiti kule, kwa hiyo wamekufa nguvu. Makafiri wakapata ijtihad, wakawaingilia, wakawa wanapiga wengi, wanawaua pale. Kitendo kile sasa kikapelekea mpaka kuna bwana mmoja katika makafiri akawa anasema dulluni ila Muhammad, amebeba ule upinde mrefu ule mkuki, Dulluni ila Muhammad, dulluni ila Muhammad, nionesheni Muhammad, nionesheni Muhammad. Sasa Abu Ubaida ndio anamuona yule mtu anosema maneno yale. Sasa Abu Ubaida akawa anamkimbilia apate kumbariz kabla hajachukua hatua. Yule bwana aliurembea mkuki ukaenda kwa Mtume. Mtume alikuwa kavaa helmet, kapiga ule mkuki katika utosi wake Rasulullah. Pembezoni palikuwa pana shimo pale, Mtume kaingia ndani ya lile shimo akapoteza fahamu. Pande la chuma limezama katika utosi wake, meno yake ya mbele Mtume yalipasuka. Anasema inkasarat asnani Rasulillah, yalivunjika vunjika meno ya Mtume ya mbele. Abu Ubaida kapigwa naye kikonde cha upande wa kushoto, kazimia upande wa pili. Hapo makafiri wakatangaza kufaulu. Kwa hiyo Waislamu walipoona kwamba Muhammad kaanguka chini, ndo akazidi kuona kwamba tumezidi kuuliwa sisi. Kwa hiyo watu wakaanza kupigwa sana. Mtume baada ya kupata fahamu zake akainuka, maziltu hayyan, maziltu hayyan, bado nipo hai, bado nipo hai. Kitendo cha kusema maziltu hayyan, Waislamu kuona Mtume yu hai, nguvu imerudi tena. Wakaanza kupambana tena, wakapambana tena mpaka wale mabwana wakawafukuza wote, wakakimbia makafiri. Sasa ikabaki wakati wa kuzoazoa waliokufa na kuwaweka karibu maiti ili jamaa zao wawachukue na kwenda kuwazika. Baada ya kumaliza shughuli ile, wametulia zao. Abu Bakr as-Siddiq akaenda mbele ya Mtume, akaona vipande viwili vimezama katika utosi wa Mtume, vipande vya helmet lake lile vimezama mbele ya utosi wa Mtume. Akamwambia, Rasulullah, murni an intazaahuma, nataka kutoa vipande viwili vya chuma vilivyoganda katika utosi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, toa, toa Abubakar. Abubakar akataka kwenda, anataka kuvivuta vile vyuma, akaja Abu Ubaida akamwambia, uqsimu billahi ala an tatruka hadha al-amr ilayya, naapa kwa Mwenyezi Mungu niachie mimi, niachie mimi, nitoe mimi vipande hivi, mimi ndo mlinzi wake, nimeshindwa kumdhibiti Rasulullah mpaka kiasi ya kwamba ameweza kupigwa, niachie mimi nitoe vipande hivi. Akasogea Abu Ubaida akawa anataka kuvitoa, Yahtaju, anasema yahtaju ila an intazahuma biyadaihi fakhashia ala nafsihi an la yu'lama rasulillah, akaogopa simuumize Mtume, ikabidi atumie meno yake Abu Ubaida kutoa vipande vile vya chuma katika utosi wa Mtume. Akatumia jino lake kung'oa kipande cha chuma kile, anakivuta kipande cha chuma, kipande kile kimetoka, lakini na jino limekwenda, jino moja limetoka. Akawa anatumia jino lingine kutoa kipande chengine, kipande kikatoka na jino jingine ili likatoka. Ikawa Abu Ubaida sasa meno ya mbele yote kakosa. Abu Bakr as-Siddiq akasema fa asbaha Abu Ubaida ahsanu nnasi hataman, akapambaukiwa Abu Ubaida ni mzuri wa watu wa mapengo. Ilikuwa Abu Ubaida akicheka mbele za masahaba amwambia cheka tena, cheka tena. Wakiwaambia cheka tena Abu Ubaida, waone yale mapengo ya lakini ahsanu nnasi hataman, kapendeza kwa yale matendo. Kwanza tulimtaja bahiya tal'a, uso wake ulikuwa ni ng'avu, alikuwa hafifa al-aridin, anapenda kutabasam, na mapengo yakazidi kumpa tabasamu. Kwa masahaba akimwona anacheka Abu Ubaida, kila mmoja na hamu amtizame Abu Ubaida, yale meno yake yalivyokuwa hana. Hivi ndivyo watu walivyokuwa wana ijtihad na mapenzi ya hali ya juu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alilazimika Abu Ubaida kubaki na Mtume mpaka Mtume alitawafu, alifariki. Abu Ubaida akaishi katika wakati ule wa kifo cha Mtume pale, pakawa pametokea watu wamekutana katika Baitu Thaqitha, wanatafuta nani atachukua mithaqan ghalidha baada ya Mtume. Ali ibn Abi Talib na baadhi ya Makuraish, baadhi ya masahaba wengine wanaokosha mwili wa Mtume huku. Sasa huku katika Baitu Thaqifa yuko Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Aba Ubaida, Uthman na wengine wanatoa rai, nani atakayekwenda kuiongoza sala ya jeneza ya Mtume. Maansari walisema sisi Mtume alisema lau salaka tariqa la kuntu fi tariqi ansar, kama mimi nitakuwa nachagua njia, lau salaktu tariqa la salaktu tariqa al-ansar, kama mimi nitaambiwa nichague njia nitaichagua njia ya Ansari. Maansari wanajitetea, sisi Muhammad alitupa kipaumbele sana, kwa lazima mswalia jeneza la Mtume atokee upande wetu Maansari. Muhajirina waseme hapana, haiwezekani, kukawa kuna mzozano mkubwa mkubwa, fatanazauna bainahum amrahum, wakawa wanazozana sana Muhajirina na Ansari. Sasa Umar akamwambia Abu Ubaida, ya Aba Ubaida, irfa yadak fa inni ubayi'uk, Inua mkono wako, mimi nitakubaya. Falaqad sami'tu yaqul likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida, nimemsikia Mtume anasema kila umma una mwaminifu wake, wewe ndo umma huu, ndo kiongozi wetu, mwaminifu wetu, inua mkono, saubayi'uk. Kamkamata mkono wake, nataka kumuinua kwa lazima, akamkataa Umar, ukavutwa, yani Abu Ubaida akautoa mkono wake katika mkono wa Umar, akamwambia wallahi ma kuntu liataqaddam ala rajulun alladhi amana hina amarahu Rasulullah fi kulli salatina, siwezi mimi kusimama kutaka uongozi mahala ambapo yupo mtu ambaye alituongoza sisi baada ya kumpa Mtume amri ya kutuongoza katika kila sala. Abu Bakr Siddiq huyu hapa yuko, alafu mimi ndo nitoke hapa? Siwezi. Abu Ubaida akamkatalia kata kata Umar, akamwambia basi tumbai Abu Bakr. Abu Bakr akazungukwa, Umar kakaa upande wa kulia wa Abu Bakr, Abu Ubaida kakaa upande wa kulia wa Abu Bakr, wakamkamata mkono wake Abu Ubaida wakamuinua. Nahnu nubayi'u Aba Bakrin bil khilafa, sisi tunambai Aba Bakri katika khilafa. Watu wote wakitizama walinyamaza kimya, wakakubali Abu Bakr awe ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii wanakumbuka ulipotengenezwa msikiti wa Mtume, wakati unatengenezwa ule, ikawa anaweka mawe. Sasa kila Muislamu pale katika Uislamu Mtume aliwaamuru aweke jiwe lake, mtu aweke jiwe lake pale. Ikawa Mtume ameweka jiwe lake, alafu akamwita Abu Bakr, ya Abu Bakr dha hajarak min janib hajari, anamwambia weka jiwe lako pembezoni mwa jiwe langu. Abu Bakr akaweka jiwe lake, alafu akamwita Umar, ya Umar dha hajarak min janibi hajar Umar, hajar Abu Bakr, weka jiwe lako pembezoni mwa jiwe la Abu Bakr. Alafu akamwita Uthman, ya Uthman dha hajarak min janibi hajar Umar, weka pembezoni jiwe lako pembezoni mwa jiwe la Umar. Alafu Mtume akasema haulai alkhulafau almahdiyina ba'di, hawa ndio watakuwa makhalifa baada yangu mimi. Abu Bakr alitangulizwa mwanzo, ndio maana maansar wakanyamaza kimya, wasiseme kitu, wanakumbuka kwamba Mtume alishamtanguliza Abu Bakr kwa khalifa. Kwa hiyo Abu Bakr akawa ndio khalifa wa Waislamu. Ikawa yupo Abu Ubaida katika vita vyote, vita vya Yarmouk walivyokwenda kupigana na mfalme wa Yamama, yule kijana anaitwa Musailimatul Kadhab, walipokwenda Abu Ubaida yupo anazunguka na Waislamu mpaka ukhalifa, kwa sababu Abu Bakr kaishi katika ukhalifa wake miaka miwili, mpaka ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab kulitokea zahma kubwa katika ardhi ya Sham. Kulikuwa kuna mtu huko bado hajang'olewa anadai utume. Kwa hiyo akawatuma watu, jeshi lake Umar katuma jeshi liende mpaka katika ardhi ya Sham. Kule Sham waende wakamng'oe huyu mtu anajidai yeye ni mtume. Kwa hiyo Abu Ubaida akawa ni katika orodhani miongoni mwa watu walioingia katika orodha ya waliokwenda kule, na yeye ndo alikuwa kiongozi wa jeshi Abu Ubaida. Wakati wamefika zao kule kule, yakafika maradhi ya tauni, yale maradhi yanochukua jamhuri ya watu, yakaingia maradhi, ikawa watu wanakufa ajabu kule Sham. Taarifa zikaenda mpaka Madina aliko Umar. Umar ibn al-Khattab akaogopa kweli kweli, akaandika barua haraka sana, akamwambia Aba Ubaida, wallahi mimi sihitaji kukukosa wewe, sihitaji kukukosa, inni la ghayatun ilaika, ninakuhitaji sana. In asabaka hadha alkitab, barua hii ikikufika, sabahan irkab ma'ana masaan, njoo kwetu jioni ushafika huko. Wa in asabaka hadha alkitabi masaan, barua hii ikikufika jioni, asbahta baina dhuhrina, pamba ukiwa hapa nyumbani kwetu, rudi zako Abu Ubaida, rudi zako. Ikafika barua ile kwa Abu Ubaida. Abu Ubaida anaisoma barua ile, anasema Umar anachokitaka wallahi mimi sikitaki. Anataka Umar nikimbie mimi katika qadar ya Mwenyezi Mungu. Atafiru ala qudrati llah au ala qadari llah, unakimbia katika qadari za Mwenyezi Mungu, ila hali hili Mungu kashalikadiria. Ya Umar, ma tahtaju ilayya ma ana ahtaju ilaik, unalolitaka wewe mimi silitaki. Kamwandikia barua, wala astati'u an afirra ila qadari llah, wala siwezi kukimbia mimi qadari za Mwenyezi Mungu. Kaandika barua ile kairejesha. Umar ibn al-Khattab barua ilipomfika, fabaka Umar bukaan kabira, Umar kalia kweli kweli. Watu wakamuuliza, amata Aba Ubaida ya amira almu'minin, amekufa Abu Ubaida? Anasema na wallahi walakinna almauta minhu karib, kinachoniliza mimi Abu Ubaida amekaribiwa na umauti. Wama kadhaba Umar, hakusema uongo Umar. Yale maradhi ya tauni yakamkumba Sayyidina Abu Ubaida.
Naye akaingia katika maradhi yale, ikawa yuko katika shiddatul maradh, maradhi yamemkaba sana, mpaka siku hiyo Abu Ubaida akalala katika kitanda, hawezi tena. Jeshi lile analo bado hawajamng'oa yule bwana anayedai utume katika ardhi ya Sham. Ikawa amekuja Muadh ibn Jabal akamwambia, ya Muadh, inni amanuka ba'di, mimi nakufanya wewe ndio kwa kiongozi wa watu baada yangu mimi. Wa usika bisala, na kuhusia sana na sala, wasiyam, saumu, wazaka, zaka, wa taamalu bil khair, na muamiliane katika mambo ya khairi, wa an tu'minu wa an tusaddiqu umaraakum, na muamini viongozi wenu, wala takhunu ilayhim, msiwafanyie khiana. Kampa wasia mrefu Abu Ubaida anampa wasia Muadh ibn Jabal. Alafu pale pale Abu Ubaida fashahida, akashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, famata. Fashahada famata, akashuhudia akafariki. Muadh akatoka mbele ya masahaba akawaambia, falaqad mata Aba Ubaida, Abu Ubaida ameshafariki tayari. Wallahi ma raaitu ahsana almauti ma raaitu minhu, sikuona mauti mazuri kama aliyokufa nayo Abu Ubaida. Na yeye Muadh akatoa wasia aliyouacha Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah, akatoa wasia ule kwa wale wote waliokusanyika pale, wakamchukua Abu Ubaida wakamzika. Kwa hiyo Abu Ubaida alitabiriwa aje kuwa ni khalifa baada ya Umar kama alivyotaka mwenyewe Umar. Ndio maana alitamani Abu Ubaida arudi. Umar alitamani sana Abu Ubaida arudi, kwa sababu alitaka huyu Abu Ubaida awe ni khalifa baada ya Umar, awe ni khalifa, lakini haikutokea hivyo. Abu Ubaida ndani ya utawala wa Umar ibn al-Khattab akafariki, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Huyu mtu ametufunza mambo mawili, alqawiyun alamin, ana nguvu, alikuwa anatumika katika kila jambo katika Uislamu, al-amin, alafu muaminifu. Kwa hiyo na wewe Muislamu jilazimishe na nguvu katika Uislamu wako, jilazimishe na uaminifu katika Uislamu wako. Tukutane tena biidhnillah tena kesho insha Allah hapa hapa Masjid Nur. Vijana wenzangu wale wamenipa idhni ya kuwepo katika siku hizi na siku za mbele watakuja kuendelea watakapojaliwa insha Allah. Namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.